Mafanikio sio ajali. Ajali mtu yote anaweza kupata hata kama hajajiandaa wala hata kama hajajipanga. Mafanikio ni lazima ufanye kazi, lazima ujitoe mhanga, ni lazima ujitoe sadaka, ndipo utaweza kupata mafanikio. Ndio maana asilimia kubwa ya watu duniani hawajafanikiwa. Ni wachache tu waliojitoa mhanga ndio wameweza kufanikiwa. Ukweli kila mtu amebarikiwa kutoka tumboni mwa mama yake na ana uwezo wa kupata mafanikio makubwa, ila kinachotofautisha na kinachofanya watu wengi wasifanikiwe ni kushindwa kujitoa mhanga na kushindwa kumtanguliza Mungu kwa mambo wanayofanya, lakini pia mtazamo na imani walionayo kuhusu mafanikio ndivyo vimekuwa vikiwakwamisha watu wengi. So kama ndugu yangu, nakushauri ubadilishe mtazamo, ubadilishe imani yako, ujitoe mhanga, ujitoe sadaka, ufanye kazi kwa bidii, lakini pia upunguze matumizi yasiyokuwa ya lazima. Wake up my friend.